Sallam SK amefunguka na kusema kuwa hawezi kuihama lebo ya WCB na kwenda kujiunga na lebo ya Konde Music Worldwide ambayo ipo chini ya msanii wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Harmonize. Hii ni baada ya tetesi za Sallam SK kuitema lebo ya WCB na kwenda Konde Gang au Konde Music Worldwide kummanage msanii Harmonize kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Meneja huyo wa Diamond Platnumz amefunguka na kusema kuwa atakuwa amejishusha hadhi yake endapo atatoka WCB na kuhamia Konde Music Worldwide. Ila kama Harmonize atahitaji kufanya naye kazi, basi inabidi Harmonize either arudi WCB au afanye muziki akiwa chini ya lebo atakayoianzisha yeye, yaani lebo ambayo ataianzisha Sallam SK Bwana Mendez. Ikumbukwe kuwa Harmonize alikuwa akifanya kazi chini ya record label ya WCB na bosi wake pale akiwa Diamond Platnumz, lakini akiwa chini ya meneja huyo huyo anayejulikana kwa jina la Sallam SK. Na hapo mwaka 2019 Harmonize akaamua kuachana na lebo hiyo ya WCB na kwenda kuanzisha lebo yake aliyoita Konde Music Worldwide baada ya kusema kuwa ilikuwa inaonekana pale WCB alikuwa hapati maslahi jinsi anavyostahili au ni anakuwa anapata maslahi madogo kulingana na kazi kubwa anazozifanya. Msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava anajulikana kwa jina la Harmonize ni msanii ambaye alikuwa haishiwi kiki siku hadi siku kipindi alipokuwa WCB, lakini kila kitu kipya kilikuwa kinamfuata, kila kitu kipya kilikuwa kinamfuata. Na Harmonize ni moja kati ya wasanii waliopata umaarufu mkubwa sana kupitia kwenye mikono ya Diamond Platnumz na akiwa chini ya management nzima ambayo Sallam SK ndio alikuwa manager pale WCB. Harmonize ni msanii ambaye alijulikana kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi chini ya WCB na alikuwa anapambana sana, na kila kukicha alikuwa anatoa hit songs na hit songs zilienea katika sehemu mbalimbali za Tanzania na Afrika Mashariki, Afrika na hata dunia nzima. Msanii huyu ambaye kipaji chake kilionekana na Diamond Platnumz akakisapoti ni msanii aliyezaliwa huko Mtwara, kijijini kwao kule Chitoholi katika wilaya ya Tandahimba, na alipitia misukosuko ya kila aina mpaka pale alipofikia kwenye mikono ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kukipigania kipaji chake. Msanii huyu kwa sasa yuko kwenye lebo yake inayojulikana kwa Konde Music Worldwide, ambapo pale yeye ndio CEO mwenyewe. Lakini hivi karibuni tetesi zikavuma kwamba Sallam SK ambaye ndio meneja wa WCB atahamia pale Konde Music Worldwide kwa ajili ya kumeneji msanii huyo yani Harmonize. Lakini tetesi hizo jana zilipata jibu la wazi la moja kwa moja kwamba hilo halitawezekana kutokana na kwamba kutoka lebo la WCB na kwenda Konde Music Worldwide itakuwa ni swala ambalo Sallam SK atakuwa amejishusha hadhi na tutakuwa tumemkosea heshima sana. Swala ambalo yeye ameliweka wazi ndo hilo hapo. Kama tutapata kingine tutakuja kujulisha hapa Bongo News. Tafadhali kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best online media.